Karibu sana, karibu sana tena katika makala ya Biblia Waziwazi.
Amen.
Mchungaji, nashukuru kukuona.
Amen.
Mungu ni mwema.
Asante sana. Hallelujah.
Tunaendelea kujifunza. Haya ni mafunzo ambayo mimi Mama Taifa yananifurahisha sana.
Amen.
Mafunzo ambayo yanabadilisha maisha.
Amina.
Unajua mchungaji, maisha yetu lazima yabadilike.
Naam. Hakuna otherwise.
Hatuwezi tukakuwa tunakaa hapa tunachambua Biblia waziwazi na maisha yetu yanabakia vile tena.
Aha. Na unajua kuna kitu ambacho watu wa Mungu labda hawajaijua.
Mm.
Wakati wote neno la Mungu linaposikika ama unaposikiza neno la Mungu, ukisikia neno la Mungu, Roho wa Mungu anashuka juu yako.
Mm-hmm. Mm. Mm. Amen, amen.
Matendo ya Mitume 10:44.
Mm.
Petero alipokuwa anazungumza, Roho wa Mungu alishuka juu yao.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wanaotutazama na kusikiza sasa hivi, Roho wa Mungu anashuka juu yao.
Mm. Mm-hmm. Roho wa Bwana. Amen, amen. Kwa hivyo karibu sana.
Amen.
Juzi tumekuwa tukizungumza kuhusiana na how we can break zile patterns ama miundo katika maisha yetu, na mchungaji akatufunza vile ambavyo unaweza kuangalia na ukajua kwamba hapa kuna tatizo, na akatuambia kwamba utakuja kutufunza next katika makala haya ya pili jinsi ya kupata ufunguo, ufungue maisha yako, utembee ukiwa mzima mzima.
Amen. Yes, yes. Naam. Mhm. Amen.
Tuelekeze mchungaji.
Asante. Nitaanza na story hii.
Mm. Mm-hmm.
Nyanyangu, najua nilikuwa wakati na grow nilikuwa karibu na nyanyangu na alikuwa anatengeneza simsim, ufuta simsim.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa mara kwa mara alikuwa anatengeneza alafu anazificha.
Yeah.
Sasa atakuja jioni atugawie kidogo kidogo. Sasa mimi wakati huo nilikuwa mdogo sana kiasi ya kwamba alikuwa akificha na nyemelea kwa nyumba, naenda naiba kidogo na kula.
Mm. Mm.
Akifunga mlango napitia pale juu.
Unapitia kwa paa.
Unajua nyumba za kule ushago ziko na sehemu za dari unaweza pita.
Yeah, unaweza pita eh.
Sasa akakuja akajiuliza nani huwa anafanya jambo hili? Hakuna mtu alikubali.
Mm.
Sasa mimi kile nilifanya, kile nyanyangu alifanya, alichukua unga akamwaga kwa sakafu, kwa floor.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sasa baada ya kumwaga kwa floor, mimi nikakuja kama kawaida, siku realize kuna unga ama hata kama niliona unga, sikujua kazi ya unga, sikujua kama ni mtego.
Mm. Mm. Hukujua kama ni mtu ametegwa. Ehe.
Sasa mimi nikakanyaga polepole miguu yangu bapa, nikaenda nikakula, nikaiba kidogo, nikarudi.
Eh. Mm.
Nyanyangu aliporudi akagundua kuna mtu ameingia hapa, na akaangalia miguu akaona ni yangu.
Mm.
Akasema huyu kijana hata nijaribu nini siwezi mzuia kuchukua simsimu hapa, na chenye nitafanya nitampa yeye ufunguo.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa nitamwambia yeye ndiye atakuwa anasimamia, akisikia njaa kule kidogo, lakini atakuwa analinda ndio mtu asiibe.
Mm.
Sasa mwenyewe ataziprotect, maana anajua zikiibwa ni yeye peke yake ako na nini?
Mm-hmm. Mm. Ehe, funguo.
Ako na ufunguo. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyowezana na mimi. Kuna jamaa siku moja Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba huku nje watu wanasema mimi ni nani?
Hey. Ehe. Mm-hmm.
Akasema wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni nabii yule, wengine wanasema.
Mm. Mm-hmm.
Na Yesu akasema na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Mm.
Hapo ndipo jamaa mmoja kwa jina Petero akasneak kwa ulimwengu wa rohoni na akaona huyu jamaa ni nani, na akamwambia wewe ni Masihi Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mwana wa Mungu. Mm.
Yesu akaangalia, umejuaje mambo haya?
Ehe.
Nyama na damu hazijakufunulia haya, ni Roho wa Mungu amekufunulia.
Haiwezi. Ndio, ndio. Amekufunulia.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu Roho wa Mungu amekufunulia, nitakupa funguo.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Chochote utafunga hapa duniani kitafungwa juu, kile unafungua hapa duniani kinafunguliwa juu.
Kabisa. Kabisa.
How did that happen?
Yeah.
Ni because Petero alijua jinsi ya kuaccess ulimwengu wa rohoni.
Mm-hmm.
Unapojua jinsi ya kuaccess ulimwengu wa rohoni, hakuna kitu Mungu anaweza kukunyima.
Mm. Wonderful. Hey, hebu tuambie tena, ukijua ku access ulimwengu wa rohoni.
Ukijua kuaccess ulimwengu wa rohoni, hakuna chochote ambacho Mungu ataweza kukunyima.
Mm.
Chochote ambacho unahitaji utakipata mahali pale.
Na at the same Biblia inasema kwamba Mungu hanyimi, he doesn't withhold kitu kizuri kutoka kwa watoto wake.
Hawezi kutuzuia kupata kitu kizuri kutoka kwa watoto wake, sisi kama watoto wake.
Ehe, ehe.
Lakini kumbuke vitu vizuri haviko barabarani, vinapatikana vyote katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. Mm. Tupe funguo.
Funguo wa kwanza ambao unapatikana katika ulimwengu wa roho, ujaribu vyovyote vile, na hii hatujaongea kuhusu dini ya mtu, hatujaongea kuhusu kanisa la mtu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Lazima umtambue Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah, hallelujah.
Jameni, kuna watu ambao wengine wanatutafuta, wanatupigia simu, wanatuuliza maswali, wanataka kuokoka, wanataka baraka, wanataka mambo haya.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa tatizo ni kwamba wanataka miujiza na hawataki mtenda miujiza.
Yes. Mtenda miujiza, ndio, ndio.
Sasa Mungu anataka jambo la kwanza uwe na uhusiano mzuri na yeye kwanza, kisha baada ya hapo sasa vitu vingine vizidishiwe.
Mm. Ehe, ehe. Mm. Ehe.
Mathayo 6:33 inasema namna gani? Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Kwanza. Yes. Mutaongezewa, ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunaanza na kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Mm.
Kupokea Yesu inakaa ni jambo rahisi sana, lakini limebeba funguo.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Lazima lianze na hapa. Ni kwa sababu gani?
Yes.
Kuna mambo ambayo hutapewa mpaka katika familia fulani, mpaka uwe mtoto mzaliwa wa hiyo familia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtoto ambaye anakaa kwako, hata kama ni jirani anaishi kwako, anakula kwako, unamsomesha, unaweza kuita mtoto wako, lakini until ako na DNA ya damu yako, hawezi pata urithi kutoka kwako.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Hana hiyo haki.
Hana haki ya kurithi kutoka kwako.
Mm.
Hata kuna wakati Yesu Kristo, mama mmoja akakuja kwa Yesu kuhusu uponyaji. Yesu akamwangalia akamwambia, huwezi chukua chakula cha mbwa, cha watoto ukapatia mbwa.
Na kuwapatia mbwa. Mm.
Alikuwa anamaanisha kwamba hiki chakula niko nacho ni cha watoto wa Mungu, sio cha kila mtu tu. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu wajue vizuri sana, lazima upokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Aha, okay, okay.
Hiyo ndio jambo la kwanza, uweze kuaccess funguo za rohoni, maana wokovu unafanyika ndani ya rohoni.
Mm. Mm.
Hizi lahana na hizi cycle na hizi miundo zinafanyika katika ulimwengu wa rohoni pia.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unapopokea Yesu Kristo ndani ya rohoni, tayari ushapata key ya kuanza safari.
Mm. Mm. Hallelujah.
Jambo la pili, you must identify what you are contending.
Uh-huh.
Lazima utambue ni tatizo gani ambalo limekuwa linakusumbua.
Mm. Mm-hmm.
Je, inahusu ndoa? Je, inahusu fedha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inahusu afya?
Afya,
Inahusu, maana utapata kwamba watu tofauti wanapitia mambo tofauti.
Mm.
Lazima ujue ni kitu gani kinachonisumbua mimi kwanza.
Mm-hmm.
Ukishajua ni kitu gani kinanisumbua, je, inahusu kutomaliza vizuri. Kuna watu ambao wanaandaga safari vizuri lakini hawamalizi.
Yeah.
Kwanza ikifika Januari, that's why sisi kanisani ikifika mwanzo hatupatiangi watu kwamba ataandika chini mwaka huu utafanye.
Hawamalizi, ndio. Mm. Mm. Mm.
We hand over our lives to Jesus Christ, ili Yesu Kristo aanze kutupangia sasa mwaka huu.
Amen. Mm.
Tunafuata tu sauti ya Mungu vile anatuelekeza, na bila shaka mwisho wa mwaka unapofika watu wanashuhudia.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hatuna ile mambo ya kwamba kuna watu ambao wanaanza vizuri kila Januari wako na resolutions, none of them ever come to pass, because anything that is not birthed from the Spirit cannot be fulfilled in the physical.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Chochote ambacho kijazaliwa ndani ya roho katika ulimwengu wa kawaida hakitatimia.
Ndio, ndio. Uh-huh.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna wengine ambao labda wameishi maisha ni ya uvivu tu, anaamkanga tu chini, anaomba tu Mungu.
Mm.
Kuna wengine, by the way, kuna wengine ambao wanaishi kanisani tu kila siku, akiamka asubuhi ni kanisani, hafanyi kazi nyumbani, hafanyi chochote, yani ako tu kanisani anaomba.
Mm-hmm. By the way, wako tena sana. Mm. Ako tu kanisani tu na unajua wengine atakwambia kwamba niko maombi, ni kufunga na maombi, ni kufunga na maombi.
Ni kufunga na maombi.
Kanisani tu through. Mpaka unashangaa na huyu mtu hafanyi kazi?
Afanye kazi, anakula namna gani?
Eh.
Na naomba pasa, maisha yangu imegwama, nisaidie. Mungu afanye kazi na watu wajinga. Ukitazama kwa Biblia, watu wote ambao Mungu alitumia, they were busy doing something.
Ndio. Mm. You must be doing something.
You must be doing something.
Wacha kusema ya kwamba oh, niko kwa mfungo, niko mlimani. 24/7 mtu ako mlimani.
Maombi ya kufunga 24/7 kila siku, niko mbele za Bwana, na wewe maisha yako iko nyuma ya Bwana. Sasa unaangalia ni nani anachezwa hapa?
Nyuma ya Bwana.
Uko mbele za Bwana, maisha yako iko nyuma ya Bwana.
Nyuma ya Bwana.
Sasa ni nani anachezwa ama ni nani anafanya?
Oh my goodness.
Kwa hivyo unapata kwamba maombi sio excuse ya uvivu.
Eh. Mm. Yes.
Lazima ufanye kitu.
Na nishagundua wengine, kwanza huyo ambaye kila wakati ni maombi na kufunga, mara oh, nisaidie ka 50 bob, nisaidie ka 100.
Naam. Ehe. Ameenda Katoloni maombi na naomba bus fare ya kurudi.
Imagine.
Ni kwa sababu maombi, shetani ako na bigger version of the Bible. So for every verse of the Bible you have, the devil has a bigger version.
Mm.
So kukuotia shetani andiko peke yake haitoshi.
Mm.
Watu ambao Mungu alitumia kwa Biblia, tuanze na Saul ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
Mm-hmm.
Mungu alimuita akiwa wapi? Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatafuta punda wa baba yake. Alikuwa busy akitafuta punda baba yake. Na ndiposa alipokosa kupata punda akatafuta twende tuone nabii atuambie punda wako wapi.
Mm-hmm.
Na ndiposa Samuel akamwambia, jana Mungu aliniambia utakuja, na akaniambia nikupake mafuta uwe mfalme wa kwanza wa Israeli.
Mm-hmm.
Angalia Daudi, Mungu alikuwa malishoni anafanya kazi, anachunga kondoo babake, na ndiposa Mungu akafanya nini?
Alikuwa malishoni. Mm.
Akamuita.
Mm-hmm.
Peter alikuwa jamaa anang'ang'ana usiku wote halali, wavuvi hawalalangi usiku, wanalala mchana.
Mm.
Na hiyo mchana unalala kidogo, maana ndio wakati wa kuosha neti, ndio wakati wa kuuza samaki.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Angalia watu kama kina Mathayo, watoza ushuru. Kazi ya kutoza ushuru si naona vile Kanjua anang'ang'ana na watu hapa, si kazi rahisi.
Mm-hmm. Yes, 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 yes. Mm.
So God does not work with lazy people. Mungu afanye kazi na watu wavivu. Mungu anafanya na kazi na watu ambao wako wenye bidii.
Mm-hmm. Wenye bidii.
Kwa hivyo lazima ujue ni kitu gani ambacho unapigana nacho ambacho kinakuzuia, kinakuweka chini.
Ndio. Ah. Mm.
Tabia ya kukaa ukiomba kila siku na ufanye kitu, utabaki milele na milele ukisikiza ushuhuda za watu, na wewe mwenyewe hakuna ushuhuda hata siku moja.
Mm-hmm. Imagine. Umejifunga, jifungue leo, unapewa funguo.
Jifungue leo.
Mm.
Fanya kazi, fanya kitu.
Mhm.
Kuna mtoto wangu mmoja akaniambia, "Pasta, mimi nitatengeneza samosa za omena, siwezi kufa njaa."
Mm. Mm.
Na nikamuuliza, "Mbona umewaza samosa za omena?" Akasema, "Kwa sababu sijaiziona, kwa hivyo kila mtu atatamani kuzionja. By the time watu wote wameonja, mimi nitakuwa tajiri tayari."
Wow. Wow. Wow.
Creativity, idea. Ndiposa Biblia inasema kwamba utasikia sauti nyuma yako ikikwambia, "Mwanangu, hii ndio njia, fata."
Amen. Mhm. Hii ndio njia, ndio. Yes.
Kwa hivyo lazima ujue.
Amen.
Jambo la pili, you need to engage the weapons of warfare.
Amen. Mhm.
Unahitaji kuingia katika ulimwengu wa roho kupigana vita vya kiroho.
Mhm.
Vita vya kiroho utapigana namna gani?
Mm.
Jambo la kwanza, lazima uelewe umuhimu, ukuu na udhamana wa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Yes. Ya Yesu. Mhm. Mhm.
Jambo lingine, lazima uvae Kristo. Vaa Kristo.
Mm.
Sababu ya kuvaa Kristo, unasikia Biblia inasema kwamba vaeni silaha zote za imani.
Mhm.
Inamaanisha vaa Kristo. Kuvaa Kristo inamaanisha mna exchange battle.
Mhm.
Yaani inakuwa vita vyako ume hand over kwa Yesu Kristo.
Mhm. Kwa Yesu, ndio.
Lakini sasa ushindi wa Yesu wewe ndio unachukua.
Mm. Wonderful.
Therefore, battle belongs to Jesus. Victory belongs to me.
Victory belongs to me. Wow.
That is how it's supposed to be. You have exchanged.
Wow. Mm.
Hallelujah.
Mhm.
Jambo lingine ambalo faa ujue ni kwamba you must believe in the word of God.
Mhm. Neno la Mungu.
Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu.
Hapo sasa.
Okay, sikia.
Yes.
Unajua neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Mhm.
Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu iliyowekwa hadharani.
Mm. Mhm.
Mawazo ya Mungu ambayo wakati Mungu amenyamaza huwezi ukajua anawaza nini ama anasema nini.
Ndio. Mm.
Unaposoma neno la Mungu unapata mawazo ya Mungu imewekwa waziwazi.
Mm.
Sikia, Biblia ina mimba ya kila muujiza wa kila mwana wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mm. Wow. Ehe.
Biblia ina mimba ya muujiza wa kila mwana wa Mungu.
Ehe. Mm.
Na kwa sababu ina mimba muujiza wa kila hali ya mwanadamu, hii Biblia pia huwezi ukapata malaria kama hujaumwa na mbu.
Mm. Mhm.
Vile vile kama ile neno la Mungu halijakuguza, wale watoto ambao neno la Mungu limebeba ama zile baraka zimebeba, huwezi kuencounter.
Mm. Mm.
Lazima hili neno liweze kuwa na effect, liweze kuwa na, katika Kiswahili tunaweza tumia neno kama lazima liwe na nguvu za kukushawishi, lazima likuguze.
Yes. Mm. Mhm.
Baraka zozote ama chochote ambacho hakijazaliwa kutoka kwa neno la Mungu utakipoteza.
Kwa neno la Mungu. Yeah. Wow. Wow. Wow.
Chochote hakijazaliwa kwa neno la Mungu utakipoteza.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm. Mm.
Mungu huhifadhi tu kile ambacho yeye mwenyewe amekizaa kupitia kwa neno lake.
Mhm. Yes, kupitia kwa neno lake. Amen. Amen.
Kile mwenyewe amezaa anakihifadhi, kile hajazaa forget about it.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba neno la Mungu liweke kipaumbele, uhakikisha kwamba hili neno la Mungu ni pumzi ya Mungu.
Ndio. Mm.
Nasikia kitu kingine nakwambia leo, unapopiga chini magoti kuomba, ni Mungu anakusikiza, wewe ndio unaongea, Mungu anasikiza.
Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Na unapofungua neno la Mungu kulisoma, ni Mungu anazungumza, wewe unasikiza.
Mm. Ana ndio. Wewe unasikiza. Ehe.
Sasa niulize leo mtazamaji wetu, ni wakati gani unadhani unapata nguvu?
Ehe. Ndio. Mm.
Wakati Mungu anazungumza ama wakati wewe unazungumza?
Mhm. Wakati Mungu anazungumza.
Wakati Mungu anazungumza.
Mm.
Hivyo basi, wakati unasikiza neno la Mungu, unapokea hata nguvu za kuvunja ngome za giza zaidi ya jinsi ambavyo wewe unaomba.
Mm. Wow, wow. Kwa hivyo huwezi ukaepuka neno la Mungu.
Huwezi kuepuka neno la Mungu. Sikia Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Yeah. Mm.
Lakini mstari wa 29 akasema hivi, jifunzeni kwangu, kwa maana nira yangu ni nyepesi na mzigo, nira yangu ni nyororo na mzigo wangu ni mwepesi.
Mhm. Mm. Mm. Mzigo wangu ni mwepesi.
Ni kwa kujifunza tu ambapo nira itakuwa nyororo na mzigo utakuwa mwepesi.
Mm. Yes. Yes.
By learning, your burden will become lighter, your yoke will become easier to carry.
Mhm. Mm.
By learning.
Mhm. Mm.
Wacha nikupatie mfano mmoja ambao ni mzuri.
Mhm.
How much you are informed
Yes.
will determine how easy your life becomes.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu pia information ama knowledge is power.
Knowledge is power.
Yeah.
Knowledge is power.
Mm.
Hebu angalia, nurse ama muuguzi na daktari, kwa hawa wawili nani anadumu darasani miaka mingi?
Mm. Daktari.
Daktari anadumu miaka mingi darasani kuliko nurse.
Mm. Mhm.
Ikija kwa kazi, kati ya nurse na daktari, nani anafanya kazi muda mrefu?
Nasi.
Nurse anafanya kazi kwa muda mrefu, sawa.
Yeah. Eh.
Lakini sasa kwa malipo, kati ya nurse na daktari, ni nani analipwa zaidi?
Daktari. Daktari.
Ni kwa nini daktari anafanya kazi muda mchache na analipwa zaidi?
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu alikaa muda mrefu kwa masomo.
Mwana wa Mungu ambaye hajifunzi neno la Mungu ndio huwa anatapeliwa na wahubiri wa uongo na manabii wa uongo na watu wa kora.
Mm. Mm-hmm. Kwa sababu hajakaa darasani la neno.
Na hawa hajakaa darasani ya neno. Na hawa ndio wanafanya namna gani?
Aha. Mm.
Hawa ndio wanadanganywa, wanaambiwa fanya hivi, fanya hivi, wanalia kila siku, pasa niombee, pasa niombee, pasa niombee.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Hatukatai kukuombea, lakini sikiza, ukipaka mtu mafuta kama hajaoga anabaki mchafu tu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo maombi kama neno la Mungu halizai kitu ndani mwako.
Kweli, kweli.
Ni kwa sababu kuna kitu kingine, watu wanaomba mpaka kwa ndimi, lakini hawapati muujiza.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani?
Yeah.
Unapoomba hata katika ndimi, Roho wa Mungu anatembea akitafuta neno la Mungu katika roho yako.
Mm.
Asipopata neno la Mungu ndani ya roho yako, anapita tu anaenda, japokuwa unaongea katika lugha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini akipata neno ndani mwako, anatenda muujiza.
Mm. Mm-hmm.
Ni kwa sababu gani? Unapata kwamba Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 12, Mungu hulifuatilia neno lake na kulitimiza.
Mm-hmm. Neno na kulitimiza. Napenda hiyo sana, napenda hiyo sana.
Kwa hivyo kama maombi unaweza maliza maombi ya masaa 3 pasipo neno la Mungu, basi umekuwa ukicheza na ukipiga kelele.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yes.
So hizo ndizo njia ambazo, ama kuna zingine tumebakisha?
Njia ingine ambayo pia itakusaidia kuweza kuepukana na jambo hilo ni kuishi maisha ya positive declaration on daily, kama ile declaration ya Galilaya, Galilaya declaration.
Mm. Mm. You declare the word daily. Galilea Declaration. Ndio hiyo sasa. Yeah.
Sasa hii haimaanishi tu kwamba unatangaza tu kwamba, sikia kwanza nikwambie, si kila andiko linafanya kazi kwa maisha yako.
Mm. Mm.
Si kila andiko linafanya kazi kwa maisha yako.
Mm-hmm.
Ni lile andiko tu ambalo umeliamini wewe ndio linafanya kazi kwa maisha yako.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo lazima uweze kuchukua hilo andiko kila siku, unapolisoma ujione wewe mahali pale, na uanze kutangaza na kulideclare na kulizungumzia on daily.
Yes. Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ukiambia watu ama ukiambia Mungu kwamba hili ndilo neno la Mungu ama hivi ndivyo nilivyo, unaambia watu mimi ni mbarikiwa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mambo haya ni yako ya kujitaja. Mimi nimebarikiwa na Bwana Yesu, mimi niko hai, mimi ni mshindi, mimi ni mwana wa ufalme, mimi nimebarikiwa, mimi nimekombolewa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Na hiyo inaendelea kuvunja.
You do it on daily, on daily.
Yes. Patterns zinaanza kuvunjika.
The more you do that, the weaker your patterns become and the more they disappear.
Yeah. Yes. Amen.
Last but not least, toa macho yako kwa pattern na matatizo.
Mm.
Put your focus on Christ Jesus.
Amen.
The more you look at Jesus, the smaller your issue appear and the faster it disappear.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa, wanapoumwa na nyoka watazame nini?
Good. Nyoka.
Nyoka ya shaba.
Ndio.
Wasitazame kidonda.
Mm. Mm-hmm.
Mtu asitazame yale anapitia, atazame nyoka aliyeinuliwa.
Mm. Amen.
Hapo ndipo msaada unatoka.
Thank you. Asante sana. Bila shaka umepata funguo, na kama kuna miundo tu ama kuna patterns ambazo zinakusumbua katika maisha yako, mchungaji ametuelekeza vile ambavyo unaweza ukakombolewa na ukafika Galilaya.
Amen.
Mungu akutende mema.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen.